Tafadhali ma'am, wacha kupigia mgonjwa kelele. Mtoto wako atakuwa sawa.
Nurse, kusema ukweli sikutarajia kumpata in such a situation. Can you tell me what specifically happened?
According to the information I received from the principal is that walimpata ndani ya box ya mwanafunzi mwingine kama amecollapse due to lack of oxygen.
Huh? Ati box ya mwanafunzi mwingine akiwa amecollapse?
Yes.
Ai, mimi principal akinipigia kuniambia kitu kama hiyo. Na if I may ask, alikuwa anafanya nini ndani ya box ya mwanafunzi mwingine?
Ma'am, hapo sijui unless sasa uende kwa shule kuulizie principal. Labda atakuelezea kenye ilifanyika.
Sawa sawa basi. But I hope my son is not in a critical condition.
He's not actually. There that he was breathing while he was in the box ndo ilimfanya a collapse. So he might wake up before the day ends.
Huh?
Yes.
Ati alicollapse your air pollution?
Yes.
Kunyamba.
Yes, there that he was breathing while he was in the box was not enough. So venye alijaribia hewa akiwa ndani ya box, alianza kuibreathe in pole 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 such that ilimfanya collapse. But it's not that serious. Atakuwa sawa, trust me. Atapona.
Sawa sawa basi. Basi nitaenda kuongea na principal kuhusu story yote aniambie kila kitu. Sawa?
Okay, no problem.
Thank you so much. You've been so good.
Welcome.
Ma'am. Ma'am.
Oi. Kababa. Kababa unafeel aje?
Niko sawa.
Uko sawa kababa?
Eh.
Oi, kababa ulinyamba. Unafeel aje?
Mom, excuse me. Let me pick this call. It's from the principal, okay?
Sawa.
Okay.
Okay, thank you so much, nurse.
Welcome.
Oi. Oi, kababa, relax. Unasikia wapi uchungu?
Niko sawa.
Uko sawa? Sawa. Oi, kababa. Lakini ulikuwa unafanya nini ndani ya box? Eh?
Hello, Mr. Dundo. Yes. Yeah, I'm good. Condition yake ikuwa serious vile. Mama Jonte alifika kitambo sana hadi ako ndani ya room na Jonte. Sahi anaweza kuja shule, anaweza rudi, ako sawa sahi kabisa. Okay, sawa sawa basi. Wacha ni discharge alafu nitaambia mamake amlete shule. Okay, sawa. Aya, thanks.
We,
Nakwambia hizi KDF zimeweza.
Ni tamu.
Ni tamu bana, si ndio? Tuko na kuja kuuzia ma KDF, si mandazi. Sio mandazi ziko ndogo.
Hai sana. Ulifikiria kuongea na Prince by the way?
Wewe Kadusko, mbona unakula hizi KDF hivyo haraka haraka? Kwani ni zako peke yako?
Acheni nikule, acheni nikule.
Hizi KDF tumechanga tukanunua. So usikule nika umenunua peke yako. Kula na adabu.
Acheni nikule juu niko na stress. Niko na stress, acheni nikule.
We.
Chali semaje? Chali sema ndio punguza stress, lazima ukule. Juu stress inatoka ndani ya tumbo. Juu kuna tumbo kuna acid fulani na release inaitwa stressophin. Hiyo stressophin ina damage brain. So nikikula nishibe utapata stress inapungua. Acheni nikule.
Ai, we Kadusko, hiyo yako si stress. Hiyo ni excuse tu ndo ukule.
Si excuse. Mazee niko na stress juu ya Jonte bana juu.
Kadusko tulikuambia wacha kufikiria sana juu ya Jonte. Whatever has happened has happened. We can't reverse things.
Najua whatever has happened has happened. Lakini Anji niwaulize, Jonte akishatoka hospitali, akamshule, obvious Prince atamuuliza aliingiaje ndani ya box. Obvious lazima ulizwe hivyo. Sasa atasema nini?
Kai, by the way, hapo kuna complications mob. Na Kadusko, acha nikwambie, Prince akitaka kujua ukweli kutoka kwako, lazima utamwambia ukweli.
Lazima uongee ukweli.
Ukweli na make sense.
Lazima uongee kitu na make sense. Prince wale hatakangi kudanganywa.
Haya.
Prince wale ikikam ni ukweli. Hata nyinyi mnakumbuka strike ya last year. Venye watu wali strike alafu nani akashikwa Njoro. Venye alipelekwa kwa ofisi akapigishwa nduru. Prince alimfinya kidole na pliers.
Vidole zikatoka.
Kidole. Na akang'olewa eyebrows. Na kona bro.
Haya.
Alafu sahi Jonte ako kwa ngori. Kai, mimi naomba asinitaje. Naomba wala asinitaje wala.
Mimi akina hurumia, mko kwa moto.
Ai.
Hiyo story ikijulikana.
Nini?
Hey.
Tajua mjui.
Dero, Dero, buda na kitu nang'ara sana buda na wewe si dem. Hii chai itaisha.
Haya.
Bana, lazima ningechange. Unaona hizo nguo zako zilikuwa safi.
At least nimepata zangu bana, nimevaa. Wewe na uharakisha twende. Musa, ni nini?
Naona wale watu wanajua kitu kuhusu Jonte.
Kwa nini?
Venye KADUSKO alikwambia unaitwa na Prince. Chantel kuna kitu alikuwa anataka kuuliza KADUSKO kuhusu Jonte. KADUSKO akamfanya hivi. So I guess probably hawa watu walikuwa wanajua Jonte alikuwa kwa box yako.
Okay, kuna kitu anajua lakini mimi ningetaka kujua hivi pia eh. Nani alifungia Jonte kwa box yangu? Mbona kwa box yangu? Wewe unajua kitu ni risky, na I take it lightly bana. Eh? Imagine Jonte angekufia kwa box yangu, nani angelaumiwa? Lawama ingekuwa kwa nani? Wala ningekuwa kwa nani?
Cheki. Dero. Acha niende pale niongeze chai. Nikishashiba hizi maswali zako za clinic unaniuliza na sina mtoto, nitakujibu. Sawa?
Ni sawa basi.
Good.
Sasa nyinyi ndio mnaniongeza stress.
Warazi. Check check.
We!
Anji ni nini sasa?
We, kuna watu hawajakunywa chai na waona kuja hapa kuongeza.
Ah, kidogo tu.
Wewe, acha kidogo nini?
We, hii chai yenye iko kwa hii birika ni ya wasichana. Ile birika yenye iko huko nyuma iko na chai ya maboys.
Eh, ni chai ya wasichana na si wasichana wote wamekunywa, si ndio? Hebu niongeze chai Anji.
Anji wewe hayuko fair. Hayuko fair kabisa.
Kwa nini?
Ni hadi unaekea KADUSKO chai, alafu unakataa Musa aweke.
Juu chai ni ya wasichana na mimi ndo niko in charge.
No, hey.
Huyu ndiye ako in charge.
KADUSKO. KADUSKO, sawa ni msichana.
Cheki, wacheni maswali mingi. Mmetupata hapa tuki have a girl talk. So tokeni hapa tuendelee na girl talk yetu. Sawa, we are having a girl talk.
Musa, girl talk. Umetupata hapa tuko na girl talk. Hebu ende. Musa, tuone tuachiki kijama kona ndevu hapa kuna hiyo girl talk na hii girl talk.
Sema unataka ndevu zangu.
Nyinyi mme ndevu basi mfanane.
Hakuna chai mnawekewa.
Acheni kusikia vibaya tuwekei.
Hii ni chai ya madem.
Tembea huko.
Hii ni chai ya madem.
Eh.
Tunapatana naye.
Girl talk. Waone.
Mnaniuliza kama mimi ni msichana na tukiwa urino tunananga pamoja. Eh? Ushini Tukiwa kwa urino si wote tu simama.
Maswali zingine.
Ushini kama nimeinama kwa urino.
Mama Jonte.
Yes, mwalimu.
How are you doing?
I'm very fine, mwalimu.
You're fine.
Yes.
So you wanted to know what really happened to Jonte. And the good thing, Jonte mwenyewe ako hapa kujibu hizo maswali. Jonte. Jonte.
Yes, sir.
I want you to answer these questions.
Yes, sir.
I want you to tell me nani alikufungia ndani ya box ya Derek jana usiku? Jonte. Am I talking to myself? Can you start talking, young man? Start talking.
Teacher, mimi sijui nani alinifungia juu. Teacher, mimi jana niliingia kwa dom nikalala. Mimi kuamka asubuhi naamka nikiwa hospitali.
Ukajipata kwa hospitali?
Eh, niliamka nikajipata kama nimelala.
Na ulilala kwa dormitory?
Eh.
Jonte.
Sijui nani alinibeba.
Haujui kabisa. Jonte, Do I look like a child to you?
Yes, teacher.
Huh? Do I look like a child to you, Jonte?
Teacher, but you have a baby face.
That doesn't make me a child. Sawa? You know, Jonte, while you are inside this box, I realized you are very much awake. You are very, very much awake. Ni venye ulikuwa unanyamaza ndio mtu asisikie kwamba uko ndani ya hiyo box. So, meaning the moment ulikuwa unafungiwa, you knew. Alikuwa anajua. So, ulikuwa unajua vizuri ukifungiwa ndani ya hiyo box. Jonte, so I will ask you one last time. Nani alikufungia ndani hiyo box na mbona ulikuwa unafungiwa ndani ya box?
Wewe Jonte, siongee. Tumalize hii kesi. I have a meeting I have to attend to.
Oh, Mama Jonte. So you have some business to attend to?
Yes, mwalimu, I'm very busy.
Oh.
But venye ulinipigia simu nikuja kuona huyu kijana wangu hospitali. Niliachana na business zangu nikakuja kumuona.
Oh, you had to come.
Yes, mwalimu. Alafu unajua nilikuwa juzi Turkey. Leo nimetoka Dubai na kesho nafaa kwenda England.
You are supposed to be in England.
Yes, mwalimu.
Kesho.
Mwalimu.
So you are a very busy lady.
I'm very, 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 very busy, mwalimu.
That is the reason why nilijaribu kukupigia na nikapata tio simu yako iko mteja.
Oh, nilikuwa flight mode. Nilikuwa kwa ndege ndani.
So you are flying?
Yes, mwalimu.
So mama, oh, so you are a very busy lady.
Yes, I'm very busy. But I'm very disappointed. Eh? Chote unafanya nikuja shule jambo ya ujinga kama hii. Kuingia ndani ya box una collapse juu ya kupollute the air.
That is very disappointing, Mama Jen.
Very disappointing.
That is very I do feel you as a parent. That is very disappointing.
Very.
Why don't you do this, Mama Jonte? Why don't you go and handle your business? I'll handle this business.
Ni sawa.
Hey, I will call you and give you a detailed report of everything.
Ah, ni sawa mwalimu.
Yes.
Deal na yeye hadi akwambie ukweli. Juu huyu hakuangi kijana mzuri huyu.
I will deal with him. Kweli lazima atasema.
Sasa mwalimu, acha nikimbie nikapack, juu kesho nakimbia safari.
Oh, okay.
Haya, asante, deal na yeye huyu.
Oh, yes. Oh, okay, sawa. Usafiri salama.
Haya, asante.
Mama, usiniache huko.
Wewe, unataka tuende na wewe wapi? Ukanyonye? Eh? Siena konde kama wewe. Songa huko. Songa.
We, Jonte. Unaanguka mtihani ukuje uanguke kwa kiti yangu. Jonte.
Yes, sir.
Okay, mama Jonte. Simama usiniwache. Kama aliwacha baba yako, wewe ni nani usiwachwe? Jonte. Now it's me and you right now. Ni mimi na wewe. So go down to your knees. The first thing. Piga magoti chini. And I won't ask you again. And right now I need nothing but the truth. Sawa? Sawa?
Yes, teacher. Nothing.
So I want you to start talking right now. Na uniambie nani alikufungia ndani ya box na mbona ulikuwa unafungiwa ndani ya box? Can you start talking, Jonte? Eh? Jonte. Am I asking you a question?
Yes, sir.
Then answer me. So you won't talk? Hautaongea, si ndio? You want me to make you talk, si ndio? You won't talk. Huh? You think I'm your father, si ndio? Kama mama yako ndiye anakuacha unafikiria mimi ni baba yako hapa. So you won't talk. Huh? Ulikuwa unasema aje? Ni nani? Huh? Ni nani? Acha ujinga. Jonte! Jonte! Where did this anafikiria anaenda wapi huyu sasa? Mustafa, shika simu. Yes, Mustafa. Funga hiyo gate. Funga gate. Yes, funga gate na make sure mtu asiingie kutoka nje ama kutoka ndani. Mtu asipitie hiyo gate. Yes, the school is under curfew with immediate effect.